Leo hii niko katika viwanja vya Nanenane Dodoma kwa lengo la kuwakaribisha Watanzania wote kuja kuona kile ambacho Benki ya Maendeleo ya Kilimo imeweza kukifanya ndani ya miaka 10. Benki hii ilianza kufanya kazi mwaka 2015 na sasa tuko mwaka 2025, benki hii ikiwa inatimiza miaka 10 ya utendaji wake wa kazi. Katika maonyesho haya ya Nanenane, benki hii imejipanga kuwaonyesha Watanzania kile ambacho imekifanya katika utendaji wake wa kazi kwa miaka 10, nikimaanisha ni nini ambacho benki imefanya kwenye sekta ya kilimo mazao, sekta ya kilimo mifugo na sekta ya kilimo uvuvi. Benki ya Maendeleo ya Kilimo katika maonyesho haya ya Nanenane, ukija kutembea katika banda letu kama main sponsor, yako mambo mengi ambayo utajifunza. Moja, utaweza kuona huduma ambazo benki inazifanya katika sekta ya kilimo, lakini pili, utaweza kuona taarifa na takwimu ya kile ambacho benki imefanya, ni wanufaika wangapi wamenufaika katika utendaji wa benki, benki imetoa mikopo kiasi gani, katika value chain zipi, ni mazao yapi, ni mikoa ipi, ni wilaya ipi, na unaweza ukaona ni ajira ngapi ambazo benki imeweza kuzitengeneza katika nchi yetu ya Tanzania. Pamoja na hayo, utaona miradi ya kimkakati ambayo benki inaendesha au inaitekeleza kwa lengo la kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo. Tutakuwa na madarasa ambayo wadau mbalimbali watakuja kwa ajili ya kujifunza. Kila siku tutakuwa tunatoa mafunzo kwa wadau zaidi ya 100. Niwakaribishe sana wewe mama, wewe baba, wewe kijana ambaye una hamu na chachu ya kuingia kwenye sekta ya kilimo, ukaribie katika banda letu la Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania uweze kujionea kile ambacho benki imekifanya, lakini pia uweze kuhudumiwa moja kwa moja kutokea hapa viwanja vya Nanenane. Sisi kama benki tunasema kilimo kinabenkika.
TADB, miaka 10 ya mabadiliko.